Nilikwambia njoo na bando ni jina story kwa sababu story zote kali nazo mimi. Karibu sana kwenye Sanuka Nikusanue na kurudisha mpaka mwaka 2020, eh? Yes, mpaka mwaka 2020, kipindi hicho ambacho Harmonize wa moto kweli kweli, yani zile stories za kwamba Harmonize katoka WCB na nini. Ilikuwa ni mnamo tarehe 23 Harmonize alitangazwa rasmi kuwa ni balozi wa CRDB Bank. Naelewa eh? Lakini this time around Rayvanny amempindua tena Harmonize na Rayvanny ndo amekuwa balozi wa CRDB Bank, na sasa hivi nazungumza na wewe ni tarehe ya 20, umeelewa, tarehe 27, lakini siku tatu nyuma ni kama tarehe 24 fulani hivi ndo alitangazwa. Sasa kumbuka ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 4, lakini this time ni tarehe 24 ya mwezi wa tatu ambapo ametangazwa Rayvanny kuwa balozi wa CRDB Bank. Kumbuka msanii Harmonize alipata dili wakati ametoka WCB. This time around msanii Rayvanny amepata dili wakati anaondoka WCB. Kuna zile story zamani kwamba ukiwa WCB bana, kuna dili zinaweza zikaja zikakataliwa juu kwa juu kwa sababu ya bei ambazo wanapewa makampuni makubwa, kwamba okay, ukimtaka huyu msanii akutangazie bidhaa yako au basi kampuni yako, taasisi yako, basi nitakiwa na mtonyo kiasi fulani. So huenda kipindi kile walikuwa hawafiki ile dau ambalo Rayvanny alikuwa anatajiwa na meneja wake kule WCB. This time around ana makampuni kadhaa anayatangaza, lakini makubwa ni hili la kwanza la CRDB, linafuata kampuni kubwa pia la Kubeti. Yote hayo Rayvanny anayatangaza na yuko moto kweli kweli. Ni mwaka 2023 wa ushindi akiwa Next Level Music mabegani mwake, akiwa ni mmoja kati ya ma CEO wenye record label kubwa Tanzania. Sasa Sanuka leo nilitaka tu nikusanue kwamba ni wazi kwamba Rayvanny pamoja na Harmonize wamekuwa wakishindanishwa kwenye muziki wao. Tumekuwa tukiangalia numbers na mara nyingi tumekuwa tukisema Rayvanny ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye digital platforms. Sio, unanielewa? Na watu wengi wanafahamu pia Harmonize ni mtu ambaye ameenda sana, umeelewa, mwenyewe mwenyewe na kuwashika mkono wasanii wengine. So kila mtu ana nafasi yake kwenye jamii na kila mtu ana heshima yake kwenye game ya music. Sasa wote kutoka WCB zilikuwa ni story kubwa kwa sababu ilikuwa ni sio kawaida au kuzoeleka au kuonekana kwa msanii ambaye anatoka WCB akafanya vizuri. Tunakumbuka kuna baadhi ya wasanii ambaye wametoka WCB alafu sasa hivi hawafanyi vizuri kama ilivyokuwa awali, kama Richard Mavoko. So this time kwa upande wa msanii kama Harmonize kutoka WCB na akafanya vizuri, watasema oh, kumbe unaweza kutoka WCB na ukafanya vizuri pia. Na vipi kuhusiana na vita? Tuko na vita na Diamond na Wasafi, hiyo tumeiona sana. Harmonize amekuwa akitaja mara nyingi kwamba amekuwa hayuko sawa na Wasafi. This time around Rayvanny kutoka Wasafi tumeona deals zinafunguka. So tutafsiri kwamba ni muda sahihi wa Rayvanny kupata deal au anapata deal baada ya kutoka Wasafi. Nataka nione comment yako kwenye comment section. Lakini pia ndo deal ambayo Rayvanny ameishikilia, ndo deal ambayo alikuwa anaifanyia kazi msanii Harmonize. Kumbuka Harmonize mpaka ana tattoo mgongoni kwake imeandikwa, imechorwa tembo. So tembo aliochorwa kwa Harmonize bwana ni wazi ilikuwa ni kwa sababu ya deal kubwa kabisa la CRDB Bank. Kwa Harmonize anaitwa Tembo, lakini this time around tunafahamu Rayvanny anaitwa Chui, lakini Chui huyu huyu alipata bonge la dili. Umeelewa? Bonge la dili kutoka kwenye moja kati ya bia inayotumia icon ya Chui. Mambo mengi muda ni mchache. So Chui amepata deal la Tembo na Tembo tegemea atapata deal la Chui. Back to you next time. Mimi naitwa King B, King Mimi, King Vocal, sisi wepesi tunakupa kwa wakati.
Oya Sunboy, mic iko sawa? Okay. Macho yalikuona, moyo ukaku. Ah, hizo watashazoea bana. Hem, tupige vitu vingine vipya mjini.
Nimeipata staki tena maswali.